Asante mwalimu. Nyimbo zetu kimsemo wako zinafifia. Ah, hilo si kweli. Si kweli mwalimu.
Toa sababu.
Sababu tu ni kwamba sasa hivi vijana tuna nyimbo nyingi sana na kwaya sasa hivi ni nyingi sana, tofauti na enzi zenu. Kama ulivyosema, kwaya yenu imekuwa ni, au kwaya yetu pia imekuwa ni ya kwanza kutumia mziki wa magitaa, lakini sasa hivi kuna kwaya nyingi sana. Sasa kutokana na wingi huo, unasikiliza hiki, unasikiliza hiki. Kifano wimbo ukiusikia leo huwezi kuusikia, lakini kwa enzi zenu kila Jumapili ukifungua TBC1 Radio Tanzania RTD enzi hizo unakutana na nyimbo zenu katika vipindi vya dini. Ukienda Nairobi nyimbo zenu zilikuwa zinasikika KBC. Hivyo ikapelekea nyimbo zenu kuendelea kudumu. Na siri tu ya nyimbo zenu ule upekee, melody ni tofauti na sisi. Sisi kwa sasa tunatumia melody moja sana sana, kwa hiyo huwezi ukajua kwa ipi imeimba na ipi haijaimba. Kwa hivyo tupo tu. Kwa kutokuisikia unaweza ukasema hivi, mbona kwaya zinachuja? Ah, hazichuji. Tupo tunaendelea, vijana wa sasa tunapiga kazi kwa sababu nyimbo zetu nyingi zimejaa maandiko matakatifu. Lakini mwalimu, tunaenda sisi pia na wakati wa Bwana.
Niambie.
Unapobadilika na sisi tunabadilika nao. Hata nyinyi pia wazee, sipo wakati wa sasa.
Sijajibu.
Hapo umetuchezea nyimbo za enzi hizo, hata usikivu wake watazamaji wameona ni kwa shida, kwa sababu kama mambo ya zamani ni duni. Lakini katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu wa sisi vijana, mambo ni digital, mambo yanaenda safi kabisa, mtu anapata burudani ile tuliyokusudia. Kwa hivyo neno la Mungu kupitia uimbaji jana na leo, haijalishi kama ni wimbo wa zamani au wa sasa, mtu anabarikiwa kupitana na huduma hiyo pia. Kwa hivyo mwalimu, nyimbo hizo zitadumu kwa sababu sisi zetu tunasema ni za sasa, itakapofika baadaye na zile za kwetu zitakuwa za enzi hizo, kwa hiyo zitaendelea kupendwa tu.
Sijaridhika na maelezo yako, najitetea tu, lakini ukweli hata wasikilizaji wataniunga mkono.
Wasikilizaji watakaokuunga mkono nadhani ni wazee. Hebu vijana wenzangu, karibuni hapo kwenye comment tuone kati ya kijana wa zamani na kijana wa sasa ni nani zaidi. Mwalimu, asante sana kwa kipindi chako cha Wahenga, na imani tutakuwa tukiendelea nacho katika vipindi vingine.
Hebu
Sasa hivi wasikilizaji wetu, wewe leo upumziki. Naomba uchukue gitaa mwalimu.
hebu subiri, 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 watapiga tu.
Ulitupigia wimbo wa Kutanikeni.
Nikuachie swali ambalo utalijibu hata wiki ijayo.
Niache
Katafute majibu na wenzako
sawa, watanisaidia hapo.
watoe jibu la swali langu kwamba kwa nini melody yenu ya sasa kwa asilimia 80 ni ile ile.
Ndio. Ya sasa.
Utalijibu wiki ijayo.
Asante, watajibu watazamaji wenzangu pale. Mimi nimeshapiga sana, kwa hiyo na wao ni zamu yao. Basi karibuni sana muweze kumjibu mwalimu, na imani majibu yatamridhisha. Basi tuwakaribishe uwanjani. Ni uwanjani mwalimu hapa?
Ni kwenye stage.
Mbona nasahau?
Kwenye stage jifunza kukumbuka.
Asante mwalimu. Niko na Muhenga Togu Isangu Hezlon, mwalimu mwinjilisti, Baba Esther, Baba Maningu. Karibuni Makongoro Kwaya kwa ajili ya huduma ya wimbo.
Usiongeze mengi.
Mwalimu, ulipiga pale wimbo Kutanikeni kwa enzi hizo. Sasa hebu ngoja tupige Kutanikeni hiyo hiyo kwa enzi hizi.
Lakini usije ukaona kwamba walivyopiga enzi hizo walikosea.
Ndio.
Ni hali ya nchi ilivyokuwa, vifaa vilivyokuwemo, lakini utaalamu ulikuwa zaidi ya sasa.
Ehe.
Lakini haya tupige vionjo vya kisasa.
Ndio. Asante.
Navyo ni vile vile. Haina tofauti.
Asante. Haina tofauti.
Haina tofauti.
Ni ile ile lakini katika vionjo vya kisasa.
Ile ile. Aya, naam.
Amen. Makongoro Kwaya, karibuni kwa wimbo wa Kutanikeni Wana wa Mataifa. Watazamaji wetu, unaendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa MCT, tukirusha matangazo kupitia Makongoro akaunti yetu ya Facebook. Bwana Yesu asifiwe sana kokote uliko. Karibu sasa uweze kupata wimbo. Amen. Makongoro wako tayari kukuburudisha nyumbani kwako katika siku ya Bwana leo tarehe 28 ya mwezi wa 6. Asante sana.
Hapo ndipo penyewe. Wakati wakitoka waimbaji wenzangu, kwanza naamini wasikilizaji mmepokea kile ambacho wanakihitaji, nyimbo za zamani, melody ya zamani, lakini inagusa mahala ambapo roho ya mtu inahitaji, lakini kwa utukufu wa Bwana. Kwa jinsi hiyo basi, hao wanakwaya bado wapo, lakini kama muda hautaruhusu, basi kuna wiki nyingine bado wataendelea kuwepo kwa ajili ya kutangaza ujumbe wa neno la Mungu kupitia kwa sauti zao. Bwana Mza,
Mzee wa sasa wa kizamani, nakupata vizuri?
mtangazaji, hebu niambie, hivi wakati wakiimba hawa waimbaji,
Ndio. Ndio. Sogea huku mzee, usiniogope.
nakwambia mimi hakuna tatizo, lakini namna hiyo, wakati wakiimba ulikuwa unahisi nini?
Sogea huku mzee, usiniogope. Niambie, nakusikia vizuri sasa. Ndio. Kwa kweli nilikuwa nahisi kubarikiwa. Kubarikiwa sana sambamba na mtumishi wa Mungu mchungaji Wycliffe Otieno kutoka pale jijini Nairobi, lakini Geoffrey Ngumba kutoka Dar es Salaam, Tundi Kulia Bogota kutoka Gongo la Mboto Dar es Salaam pia, lakini na wapendwa wengi ambao sijaweza kuwataja majina yao. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu, kwa kufuatilia kipindi hiki kupitia hapa MCT. Tunashukuru sana kwa sambamba na sisi. Ndio mzee wa sasa, kijana wa zamani.
Naam, niambie, sema.
Basi tunao matangazo machache kutoka katika uongozi wetu wa kanisa ya kuweza kukumbusha waumini wetu wa kanisa la AICT hapa kanda ya Ziwa ya kwamba kila Jumamosi kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 10 kuna mafundisho ya katekisimu yanaendelea hapa kwa wale ambao hawajabatizwa. Basi tunawakaribishani sana kila Jumamosi kuanzia saa 9 mpaka saa 10. Mwalimu Jonas Balambilwa atahusika kuwafundisha mafundisho hayo. Pia chama cha Biblia kupitia email yao na mitandao yao wanaomba sana kuwachangia ili waweze kuchapisha Biblia kwa lugha mbalimbali ikiwemo ya Kisukuma. Kwa hivyo fuatilia katika mtandao hapo wanapatikana pia, lakini wiki ijayo pia tutawapa namba zao ili muweze kuhusika kuchangia huduma ya Bwana. Lakini pia tunawakumbusha waumini wa kanisa la AICT popote pale katika kanda zenu, mitaa, muweze kuzulia katika maombi ya Jumatano kila siku kufuatana na utaratibu uliojipangia. Pia tunawakumbusha tena matangazo ya kwamba askofu wa Dayosisi ya Mwanza leo alikuwa katika chalo cha Ndagalu akiweza kuweka shambani mwa Bwana mteule. Mchungaji aliambatana na mchungaji wa askofu msaidizi Henry Kanyumi, walikuwa katika huduma ya Bwana mahali kule. Lakini pia mchungaji Henry Kanyumi na Constantine Mkanda anawaomba vijana wote tuweze kufika siku ya Alhamisi katika maombi ya vijana. Watumishi wa Mungu hawa wana neno kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo nawaomba sana wapendwa ambao mpo hapa kanisa la AICT Makongoro, msikose siku hiyo ya Alhamisi. Mwalimu, haya yalikuwa ni matangazo machache kutoka katika katibu wa kanisa letu.
Nipo hapa. Naam,
Alipenda watu wa karibu hapa na Mwanza na kanisa letu waweze kuyapata, lakini waweze kuyatimiza kama yanavyoomba.
sawa. Naamini wamesikia na watatekeleza kwa jina la Bwana.
Amen, amen. Ndio mwalimu.
Lakini kabla hujasema, nikukumbushe Bwana Magoya Musa Josa, wewe mwenyewe nikwambie hivi, tulipoanza kuongea
Yes. Ndio. Nikumbushe. Yes, Bwana Ntogwisama. Baba Esther. Yes.
ulitambulisha kwamba kulikuwa na vikundi hapa vilikuja kwa vikundi vya kwaya kuwakilisha wenzao. Ukataja kikundi cha kwanza ni kwa gani,
Mama kwaya.
kilichofuata baadaye
Wito kwaya. MVC.
Wito Kwaya. Hujawagusia kitu cha wakina mama, umeshawaonyesha. Kwa nini wanasubiri wasikilizaji wapate kwa angalau wimbo mmoja wa Wito Kwaya?
Ndio.
Si walifika hapa?
Ndio.
Unasemaje kwa hilo kabla hujaendelea mbele, au umewapangia muda gani?
Mwalimu, Wito kwaya upo kwenye ratiba yangu.
Naam. Naam. Kumbe
Kwa hiyo kwa nafasi yoyote naomba tu watazamaji wangu na wasikilizaji wasiweze kuondoka hapo.
sawa, wakae sawa.
Mkao wa kula. Wito kwaya watawaletea ni burudani.
Ni burudani tu, lakini hawataonekana leo kwa sababu walishawahi kufika kwenye stage zamani, wiki moja mbili zilizopita, lakini angalau wimbo moja
Sawa kabisa.
watendee haki.
Amen. Kwa wewe ambaye unajiunga nasi leo huwezi kuwafahamu Wito Kwaya kwa urahisi, basi ingia hapa hapo ulipo, Tafuta tu moja ya kipindi chetu utawaona Wito Kwaya. Wito Kwaya wanaitwa ni Doto wa Makongoro Kwaya, na Makongoro Kwaya ni Kulwa. Kwa hiyo ukifuatilia uimbaji wao wanavyohubiri kwa njia hiyo ni kama kwaya iliyotoka. Basi fuatilia hapo uweze kuijua Wito Kwaya, na baadaye tutaipa nafasi kidogo iweze kusikika kama kwaya zingine zote ambazo zimefika hapa MCT.
Sawa.
Amen, amen.